Nous avons. Et nous avons, moi je peux le dire aujourd'hui, fait vraiment des exploits parce que pendant qu'il y avait cette guerre, nous, nous avons mobilisé les ressources nécessaires afin de pouvoir monter cette armée en puissance. Aujourd'hui, je peux le dire, oui, l'armée est montée en puissance, mais il reste encore certes beaucoup de choses à faire, mais nous avons réussi aujourd'hui à remporter des batailles. Nous n'avons plus une armée de capitulaires, une armée, parce qu'en plus, ce que j'oubliais de vous dire, quand je parlais d'avoir, qu'on m'a caché des choses, c'est le degré d'infiltration ennemie dans notre armée.
Yes, hamjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV. Nyote kwa ujumla mnaoendelea kuzifuata habari zetu mbichi za kila siku na kila wakati mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia wale mnaotufuata mkiwa Marekani, Ulaya na Afrika. Salamu zetu ziwafikie kabisa na tunawatakia tena asubuhi njema ya siku ya leo jeudi le 7 Mai 2026, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari zetu za asubuhi ya leo. Kama kawaida tumewaletea habari kuhusu hali ya kiusalama mashariki mwa nchi ya Kongo pamoja na taarifa mbalimbali tena tofauti zinazosemekana nchini Kongo. Moja kwa moja habari zetu za asubuhi ya leo tutazianzia kwenye uwanja wa vita katika eneo za Kalehe mu territoire ya plutôt mu groupement ya Ziralo mu eneo ya Tushunguti. Tuambie matokeo baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa katika eneo ile siku ya jana kati ya waasi wa AFC M23 na FARDC pamoja na Wazalendo, na tumewaletea habari mingi siku ya jana. President Felix Tshisekedi alikuwa Morenio na wanahabari kule Kinshasa. Aliongea mambo mengi ambayo iko ndani message yenye mkongomani yoyote anapaswa kuifahamu. Kitu cha kwanza aliongelea kuhusu election ama uchaguzi mwaka wa 2028, akasema ya kwamba hakutakuwa uchaguzi wakati vita inaendelea. Kuhusu shida ya vita vinavyoendelea na jeshi la Kongo FARDC, akasema ya kwamba jeshi la Kongo liko dhaifu. Anasema ya kwamba FARDC kabisa leo haipendi vita na gouvernement haipendi vita kwa sababu jeshi la Kongo liko dhaifu sana. Nitawaambia yote kabisa na video ziko pale mtakuwa mkizifuata. Alisema kuhusu changement ya constitution na troisieme mandat ambayo wa analyse wengi wanasemaka kwamba kuhusu changement ya constitution njo Kenya anakuwa kana iko nataka, akasema kwamba yeye kabisa mpango yake haiko troisieme mandat bali ni kuichanger tu kwa sababu mko maarticle ambazo haziko za bien, na akasema ya kwamba population njo yenye inaweza ikamua kama anaweza akaendelea na uongozi. Alisema kuhusu Wanyamulenge ambapo alisema ya kwamba jeshi la Rwanda linaendelea kuwamanipule kwa sababu vita wanavyoendesha mashariki mwa nchi ya Kongo, Wanyamulenge waishaka kuwa kama kilalo cha kupitia kwa wanajeshi hao kuingia nchini Kongo. Ndio akasema kwamba wako manipule me Wanyamulenge ni Wakongomani. Ndugu zangu, video ziko pale na mtakuja kuelewa kabisa mengi kuhusu hayo. Mnayoifuata ni Kwetu TV, kama kawaida ni channel inayowaletea taarifa za kweli tena zenye uhakika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba tu kusubscribe, donc kujiabone ili kukuwa nazipata taarifa zetu zote kwa wakati, aussi kuendelea kucomment, donc kukomante na kuzilike hizi habari pia na kuzisambaza kwa walio wengi ziwafikie. Ndugu zangu, muzipartage mu magrupe ya WhatsApp, mu mashene ile ni kitu simple, haiombi kitu, haitakuomba nguvu, ni kugusa tu kuile info et puis unaipartage mu magrupe ya WhatsApp. Ile ni kutuappuyer et aussi kutuencourager. Na msisahau kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp kama kawaida. Namna ya kujiunga na grupe yetu ya WhatsApp ni kugusa hapo kwenye titre pale chini ya titre mu description utapata linki yetu, guse kwenye linki hiyo ujiunge directement. Utafika mshene ya WhatsApp na pale utakuwa ukizipata habari zote kwa wakati, tena tano kwa tano za asubuhi, mchana na magharibi. Habari zetu kamili za asubuhi ya leo tutazianzia monani mo eneo Ya Tushunguti inayopatikana mu groupement ya Ziralo. Tuambie matokeo katika eneo ile baada ya mapigano makali yaliyoripotiwa katika mwingine huo siku ya jana. Kuanzia saa za mapremidi kulikuwa kukiripotiwa mapigano yaliyokuwa yakiendeshwa na FARDC na wazalendo ili warécupérer eneo ya Tushunguti. Eneo ile habari tunazo ni ya kwamba après kutenter kukamata mwingine wa Tushunguti kwa FARDC na wazalendo hawakufanikiwa. Ilikuwa saa za saa 3 njo AFC M23 iliweza kurepousser FARDC ikairudisha nyuma. Unajua ya kwamba katika eneo ile ya Tushunguti waasi wa AFC M23 wanamaliza ndani siku 3. FARDC ilikuwa imelancer attaque ili kurécupérer ile eneo mais hawakufanikiwa. AFC M23 iliweza kuwarepousser wakarudishwa nyuma, na asubuhi ya leo kukawa kumeamka na utulivu kidogo, utulivu usiotabirika na mwingine huo tuzo ungali mu mikono ya waasi wa AFC M23. FARDC na wazalendo hawakuweza kurepousser AFC M23 na kukamata mwingine huo kama vile walivyokuwa wakihitaji wakati walikuwa wamelancer ile attaque katika mwingine huo. Habari zingine ambazo nataka muzifuate bien ni kuhusu sasa maneno yake President Felix Tshisekedi ambayo ni kama maswali plutôt ni kama jibu kwa maswali mengi ambayo watu walikuwa wakijiuliza. Ya kwanza nitaanza na changement ya constitution. President Felix Tshisekedi mnajua ya kwamba alianzishaka ile mission ya kuchanger constitution, ikawa ndani opposition ambayo inapingaka hayo sana na ikakutana na problème za vita zenye gouvernement inakuwaka na iko nazifuatilia kwa karibu sana, ikawa ni mambo yenye ilikawiaka sana na ikaleta sasa maproblème kati ya opposition na maswali yakapanda. Watu wakaanza kujiuliza eske sasa nani constitution itakuwa changer au mbone nani opposition inasemaka itapigana sana, eske constitution itakuwa changer? Amesema kwamba constitution kabisa bila shaka itageuzwa constitution na hakuna kabisa watakaopinga. Donc ile iko kama jibu kwa maswali yote ambayo watu walikuwa wakijiuliza. Constitution ataichanger na après kuichanger mambo mengine yafuate nyuma. Kuhusu mambo ya constitution, mnajua ya kwamba opposition inasemaka no, President Felix Tshisekedi mpango wake wa kuchanger constitution ni kukuwa na troisième mandat, donc kuongoza pays ya Congo kwa mara ya tatu, na kunajulikana siku ambayo nani mandat yake itaishaka, plutôt mwaka ni mu 2028, na ile inachaka opposition inapigana sana ili hayo yasikue. Kuhusu sasa mandat ya tatu, yeye peke President Felix Tshisekedi alisema kwamba mandat ya tatu haiko vision yenye iko nayo, ndio inaweza kuwa be mais kuchanger constitution haiko na visé nani mandat ya tatu. Yeye anapenda tu aichanger kwa sababu haifai kabisa kwa Wakongomani. Muko ndani maarticles ambazo zinapaswa kugeuzwa kwa sababu kuna zinazo simamisha njia mingi za kudévelopper nchi ya Kongo na kwa faida kwa Wakongomani. Akasema kuhusu mandat ya tatu, akasema no, mandat ya tatu ayo kabisa itakuwa na ni population ambayo imetaka hayo, twendane 5 kwa 5. Alisema kwamba population ikataka, population ikapenda, yeye kabisa atakuwa na troisième mandat, donc ataendelea kuongoza nchi ya Congo. Mais wakati wote population hawata muunga mkono yeye kabisa hataongoza troisième mandat.
Sasa wakati alisema hayo, opposition tu hayo inakuwaka na mipango yao na waopoza walitangaza nao upande wao jinsi wanasikia hayo, na wakasema inaweza kuwa maamuzi gani ambayo wanaweza wakayakamata wakati wowote vile wenye President Felix Tshisekedi iko nasema vinaweza vikafanyika. Anayeitwa Seth Kikuni huyu ni opoza naye wa gouvernement actuel ya Congo alisema kwamba Felix Tshisekedi ikiwa kabisa anatisha kuteka mwaka wa 2028 kwa vita, upinzani kabisa wenye silaha na wasio na silaha hautakuwa na njia nyingine isipokuwa kuvuka Rubicon na kutupa kete. Hapa alitumikisha maneno ambayo kuyaelewa hamwezi mkaelewa kama siwafasilie. Kuvuka Rubicon inamaanisha kufikia hatua ya mwisho bila kurudi nyuma, pale ambapo wataamua kabisa kitu kimoja bila kusimama. Ni kama Julius Caesar, donc alitumikishaka Rubicon wakati Julius Caesar alipovuka mto wa Rubicon, alivukaka mto huo bila kurudi nyuma, ndio maana alitumikisha ile neno. Na ya pili akasema ya kwamba ni hatua ambazo zitakuwa za kutupa kete, ni kufanya uamuzi wa hatari ambao matokeo yake hayawezi kubadilishwa. Wale ni waopoza ambao walisema hayo. Haya waliyasema wakati alikuwa ametangaza kuhusu election ama uchaguzi katika mwaka wa 2026. Unajua kwamba 2026 njo mwaka ambao manda yake itaisha. Sasa kama kawaida manda ikiisha, uchaguzi unafanyikaka ili kukamata nafasi kwa wengine viongozi ama yule kama ataendelea uchaguzi unafanyikaka. Kuhusu ile swali alisema ya kwamba uchaguzi hautafanyikaka muania 2028. Hakuna kabisa koma uchaguzi unaweza ukafanyika wakati nchi ingali muvita. Alipana example akasema ya kwamba eske Ukraine inaweza ikaenda muzile maprobleme za uchaguzi wakati vita vinaendelea? Akasema no. Zingine pays zenye ziko ndani vita wanaweza kaingia mu uchaguzi wakati vita viko mu pays? Akasema haiwezekani. Naye akasema kwamba wakati vita vinaendelea uchaguzi hautakuwa. Na mbali na hayo, Nord Kivu na Sud Kivu zinakaliwa na waasi wa AFC M23 na hizo ni eneo za Kongo. Sasa uchaguzi utafanyikaka wakati zile eneo zitakuwa récupérées. Akasema kwamba uchaguzi hauwezi ukafanyika wakati zile eneo hazijakuwa récupérées. Pale nadhani kwamba nimewafasilia yote aliyoyasema, na video njo ile ni mu français, wasiosikia français bien ni yale ambayo alikuwa akiyasema.
Et donc, si ça m'arrive à moi de le faire, d'abord, je ne, sauf évidemment situation contraignante comme celle d'aujourd'hui de la guerre, que j'espère terminer le plus rapidement possible, mais si on ne peut pas terminer cette guerre, malheureusement, on ne pourra pas organiser des élections en 2028, mais ce ne sera pas parce que j'ai refusé de les organiser. Les ressources sont là, on peut le faire. Mais on ne va pas les organiser sans les Nord et Sud Kivu quand même. Vous conviendrez avec moi. Comment est-ce qu'on va organiser les élections? Regardez en Ukraine. En Ukraine, ça fait 2 ans qu'il aurait dû y avoir des élections. Mais le monde entier a compris que M. Zelensky, le président Zelensky, ne puisse pas les organiser. Et c'est vrai, comment est-ce qu'il va organiser une guerre en ayant le couteau sous la gorge, comme c'est le cas? Alors, lorsqu'il m'accuse d'entretenir la guerre, ou ce que vous dites là, alors je me demande dans quel monde on est là. Donc comment est-ce que moi je peux faire pour être à la fois du côté Congo et passer du côté Rwanda pour inciter les forces rwandaises à nous agresser? Comment je peux réussir cet exercice?
Nadhani kwamba mmemfuata be, mmesikia koma yeye amesema. Ndugu zangu, President Felix Tshisekedi kuhusu mambo aliyoyapanga kabisa hakuna wa kumsimamisha, iko yeye kabisa iko wazi, iko mbele ya watu hadharani, kawambia yale aliyoyasema, na yule wa kupinga kabisa Njo mwenye ana bahati, acha niseme vile, hata kama opposition nao wanaendelea kusema no, ikakuwa vile maamuzi itakuwa mabaya, kunaweza kukakuwa maamuzi ambayo yatakuwa hatari zaidi. Maamuzi hayo wayafanye me President Felix Tshisekedi naye anavyoonekana kabisa akiwa anatulia kwa mambo anayoyafanya, hakuna kurudi nyuma kwa mipango yenye Aisha Kapanga. Nadhani kwamba kuhusu ile swali ya uchaguzi mumesikia yote aliyoyasema, na ingine yenye aliyatangaza ni kuhusu tribu ya Wanyamulenge na vita vinavyoendelea vya waasi wa AFC M23 wakiunga mkono na Rwanda. Kuhusu ile swali kenye alisema ya kwamba Wanyamulenge wote ni Wakongomani, ni Wakongomani, Wanyamulenge ni Wakongomani. Akasema ya kwamba na wale ambao wako na tumikishwa na AFC M23 wako manipulés na Rwanda ambayo inaendesha vita. Anasema kwamba Wakongomani plutôt Wanyamulenge ni Wakongomani depuis zamani, na Rwanda njo yenye iliwapitia kandani ili ifanye vita mu nchi, ambapo alisema kwamba depuis zamani Rwanda ilikuwa ikipitia Muredi Tabara na kuwatakia Wanyamulenge et puis wanasema kwamba ni wanajeshi wa wazalendo wale wa Maimai ambao wako nafanya hayo mashambulizi dhidi ya Wanyamulenge ili kutafuta donc sujet ya kuwafanya kuingia direct mu pays, wakisema ke wanakuja kupigania Wanyamulenge. Akasema kwamba Wanyamulenge ni Wakongomani na pia aliwasaidiaka hivi juzi wakati wa réunion ya Bibokoboko, na ni kwamba tuliwaambia hayo wakati kulikuwa mtu mwenyewe alikuwa ametumwa na Tshisekedi kwa ajili ya kusaidia Wanyamulenge Wabembe Wafuliro pale Bibokoboko, akawapa ng'ombe na senke na pia akawasaidia katika vitu tofauti, chakula. Akasema kwamba ile yote ilikuwa inaonyesha kwamba yeye anajali Wanyamulenge na anapenda kabisa wakuwe na maisha kama ya Wakongomani wote, waishi kama wengine Wakongomani. Akasema ya kwamba tatizo ni wale ambao wako manipulés. Akasema kuhusu ile vita ya Uvira, jinsi wakati walikuwa wameondoka mvile ya Uvira, kuna wale wenyewe waliendaka nao wakiwa wanawatumikisha kama njia ama mtego ambayo itawafanya tena kuwatakia Uvira, kwa sababu walipowafikisha Kamanyola walianzaka kuwaambia waseme ke wanapenda warudie Kamanyola, na kuna wazalendo na FARDC wanaweza wakawashambulia wakiomba AFC M23 irudie ndani njo warudie kule. Ilikuwaka plan ambayo walikuwa wamepanga. President Felix Tshisekedi akasema kwamba ile plan yao haikuwezekanaka, na wale wenyewe walitumikishwa leo hii wako kama wafungwa kule bila juu tena na bila chini, na yote aliyoyasema kabisa. Video nayo njo ile. Wanaosikia français bien kuliko Swahili nanyi mwelewe kupitia video. Wale ambao hawajui Swahili bien, nadhani kwamba plutôt français bien, nadhani kwamba yote nime ya wafasilia.
C'est peut-être ici l'occasion de le redire, et je le redis encore haut et fort. Les Banyamulenge sont nos compatriotes congolais. Je ne tolérerai pas qu'il y ait de la discrimination sur cette communauté. Je la défendrai comme je défendrai toutes les communautés de la République démocratique du Congo de la même manière. Je viens d'ailleurs d'envoyer un de mes conseillers, mon chargé de mission, qui est Munyamulenge. Moi, j'ai un Munyamulenge dans mon cabinet, qui revient de mission, une mission périlleuse. Et il est allé, je crois que vous avez dû voir ça à la télévision, parce que moi je l'ai vu à la télévision, aux infos. Il est allé à Bibokoboko, dans les hauts plateaux. Il est allé à Baraka. Il est allé, j'oublie l'autre patin, il a rencontré toutes les communautés. Banyamulenge, Bembe, Fuliro, Les Bashi, tout ça.
Bafuliru, Bavira.
Il les a mis ensemble. J'ai vu les images. Il les a mis ensemble, il leur a prêché la paix. Et il y avait même là un de ceux qu'on dit, qu'on donne comme un anti-Banyamulenge, etc., le fameux Yakutumba. Yakutumba était là. Lui aussi, il a donné un message de paix. Donc il y a un espoir qui renaît dans cette partie du pays que seul le Rwanda est mécontent de voir. Le Rwanda et ses supplétifs que vous avez nommés là, qui sont, eux, chargés d'agiter justement Cette paix, de la bouleverser, de la perturber, pour que le massacre des Banyamulenge continue et qui puisse le justifier. Vous vous souvenez, lorsque nous avons repris la ville d'Uvira, une manipulation avait été faite pour que tous les Banyamulenge vident les lieux et qu'on brandisse cela comme un prétexte pour dire, vous voyez pourquoi on fait la guerre, parce que les Banyamulenge sont maltraités. Dieu merci, beaucoup sont restés, j'ai donné des instructions, on ne touche pas, on n'a pas touché, et aujourd'hui, ils sont contents. Et chose bizarre, ceux qu'on avait entraînés dans des manipulations sont en train de demander à rentrer à Uvira. Mais ils sont prisonniers. On les a gardés prisonniers de l'autre côté parce qu'ils ne veulent pas qu'ils retournent. Donc vous voyez que cette guerre, c'est une guerre qui nous a été imposée pour d'autres raisons. Cette haine entre les communautés, elle a été suscitée pour justifier certaines choses. Et donc, ça, je ne peux pas l'accepter. Je me battrai jusque à ma dernière énergie pour mettre fin à ça et permettre aux communautés congolaises de vivre en paix. Parce que c'est ça qui est notre vocation. Le Congo a toujours été un pays de paix. Ces choses-là, nous ne les connaissions pas. Nous, quand on grandissait, on a grandi avec des amis Banyamulenge et autres. On ne connaissait pas ces choses-là. Moi, j'ai su que j'étais Muluba du Kasaï que quand j'avais plus de 10 ans. Et même pas dans des conditions de discrimination, mais parce que, bon, lors d'une fête ou je ne sais quoi, des gens, les chantres et tout ça, hein, ils vantaient la culture Luba et c'est comme ça, on a, ah, non, tiens, c'est chez nous ça. Donc, moi, j'ai jamais vécu dans cette haine. Jamais, je ne sais pas ce que ça veut dire, ça. Surtout quand on est entre Congolais, je ne peux pas haïr un autre Congolais uniquement pour ses origines. La preuve d'ailleurs que ma femme, elle est de l'Est, donc c'est vraiment dans notre famille qu'on est tous comme ça. Aucun de mes frères n'a une femme Luba, aucun. On a tous des femmes de la République, des Congolaises, voilà. Donc vraiment, c'est vraiment des choses que je combats et je combattrai toujours.
Nadhani kwamba na ile video umeifuata. Ni mambo mengi ambayo anakuwa anaisha tangaza meto na waambiaka ya machache tena ya maana. Kingine ambacho nataka kuambia ni kuhusu vita vinavyoendelea leo hii, waasi wa AFC M23 na wakiwa hapo na Rwanda pamoja na FARDC, ambapo walisema kwamba walimuuliza kwamba vita jinsi viko sasa leo kuna CCLF maeneo yenye AFC M23 iko ndani yatakuwa karécupérer mbone ya kuko nafanyika hata vita comme ça, waone kwamba vita kesho au kesho yake inaweza ikaacha FARDC na avance na kurécupérer zile eneo. Ndio akasema kwamba gouvernement haina plan ya vita leo hivi, wanachokifanya ni kuandaa kabisa armée. Mnajua kwamba tuliwaambiaka kama armée iko naandaliwa. Akasema kwamba leo hii gouvernement ni FARDC wajipange kwa vita, mais gouvernement njo yenye iko na ile plan ya kusimamisha FARDC kuvita, kwa sababu anasema kwamba FARDC iko jeshi dhaifu sana, liko infiltré na wale watu wa zamani wenyewe waliingia kama armée kutoka mu RCD CNDP wakati za mixage na brassage. Akasema kwamba pia ni jeshi ambalo liko désordonné, iko ndani ma désordre, ni jeshi ambalo haliko kwenye msimamo. Akasema kwamba wanajeshi ambao hawezi wakaenda kufro na hawana vifaa kabisa vinavyohitajika vya kisasa, wanajeshi ambao wanaweza kwenda kufro bila kuacha wabibi zao na watoto wao nyuma mpaka waende nao kufro ma defenses. Ile ni arme ambayo inaweza ikakabiliana kabisa na waasi kuvita na washinde. Watapigana na mwanajeshi wakati mtoto iko pale tena pale kufro atakuwa na roho moya. Ndio akasema kwamba zile problème zote zilioneshaka kwamba jeshi liko dhaifu, aliwezi likashinda kabisa vita leo bila kuliandaa upya na kulijenga upya. Akasema kwamba leo hii kabisa auandai vita, ni diplomasi ndio yenye iko natumika. Ne akasema ke maeneo tu yenye wako ndani yanapaswa kukuwa récupéré, donc wakati armée watakuwa wameijenga bien, njo tena vita vitaanzishwaka ili kurécupérer eneo hizo. Video nayo njo ile muifuate.
Une réalité qui nous avait été cachée dans cette armée. On ne va pas à la guerre avec une armée Qui est totalement désorientée, décomposée, désorganisée. J'ai dit il y a quelques mois ici, en parlant de l'état dans lequel j'avais trouvé notre armée, en disant que nos militaires étaient vraiment à l'état de clochard. Il y a une certaine opinion qui s'en était offusquée, mais ce n'était pas faux. Lorsque vous avez des militaires qui sont appelés au front, mais qui sont dans l'incapacité d'y aller sans leur famille de civils, femmes et enfants, parfois mineurs, incapables d'y aller en les laissant seuls derrière parce que dès qu'ils se déplacent, ils n'ont plus de place dans le camp où ils habitent. Lorsque vous avez une armée où les militaires n'ont même pas de tenue, n'ont même pas d'armes ou de munitions pour aller au front, comment vous appelez ça? Et est-ce que vous pouvez imaginer ou projeter de faire une guerre en ayant une telle situation? Je ne crois pas. Il faut donc se rendre à la réalité et essayer de jouer sur toutes les possibilités, les manettes que nous avons. Et nous avons, moi je peux le dire aujourd'hui, fait vraiment des exploits parce que pendant qu'il y avait cette guerre, nous, nous avons mobilisé les ressources nécessaires afin de pouvoir monter cette armée en puissance. Aujourd'hui, je peux le dire, oui, l'armée est montée en puissance, mais il reste encore certes beaucoup de choses à faire, mais nous avons réussi aujourd'hui à remporter des batailles. Nous n'avons plus une armée de capitulaires, une armée, parce qu'en plus, ce que j'oubliais de vous dire, quand je parlais d'avoir, qu'on m'a caché des choses, c'est le degré d'infiltration ennemie dans notre armée. Ça veut dire des agents ennemis, des gens qui étaient dans notre armée qui, au fil des mixages et des brassages qui se sont faits, soi-disant suite à des accords de paix, ont fini par miner cette armée de l'intérieur. Ce sont des choses qui ne s'aperçoivent pas comme ça à l'œil nu, mais qui, pour ce mal que nous avons vécu, ont apporté le bien de l'information. Aujourd'hui, nous savons que notre armée avait été infiltrée, notre armée avait été minée de l'intérieur et détruite de l'intérieur, parce qu'il y avait des plans machiavéliques visant à prendre une partie de notre territoire national. C'est ça la vérité. Et donc, face à cette dure réalité, on n'avait pas d'autre choix que de jouer la diplomatie au maximum. Et je crois que ça nous a réussi. C'est aussi une autre arme, la diplomatie. Vous ne devez pas la redouter.
Nadhani kwamba video ile nayo mmeifuata, mmesikia yote ambayo aliyatangaza kuhusu hayo, ndugu zangu, na hizo ndizo habari ambazo tulizipata asubuhi ya leo. Kulinye defo katika eneo zingine hakuna mapigano, hali ni ya utulivu. Uvira, baada ya mapigano ya jana utulivu ulirejea jioni ya jana, asubuhi ya leo ni utulivu. Masisi vile vile, Walikale, Rutshuru, Lubero, donc kona zote ni utulivu. Merci beaucoup, tunawashukuru sana na Mungu awalinde kabisa. Tupatane tena ndani ya habari za mchana zifuatazo. Merci beaucoup.